Uhali gani na karibu kwenye Mshikemshike Viwanjani. Yes, leo ni Mei 31 mwaka 2021. Mimi naitwa Ahmed Ali, ukipenda niite kocha Ahmed Ali.
Hapana.
Mambo yameingiliwa.
Mambo
Tutakoma.
Wewe unakata nini?
hapana, ustahili.
Tutakoma.
Sister, nasoma.
Hasa so, ukishasoma ushakuwa kocha.
Nasoma. Nakuwa kocha baada ya kusoma.
Kwa timu gani uko nayo? Timu ya waandishi?
Timu ziko nyingi tu, kuna Simba, kuna Yanga, kuna Azam, kuna Mtibwa, Taifa Stars.
Utaziokoa timu nyingi sana, nikuhakikishie tu.
Unasema? Wewe una imani na mimi eh?
Utaziokoa timu nyingi sana. Mm.
Najua.
Unajua?
Nitazipa ubingwa.
Utazipa ubingwa.
Bwana, karibu kwenye Mshikemshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ali, niko na Salama Ngale pamoja na Rashid Khamis, na moja kwa moja tuanze kwa kuangazia vita ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Bodi ya ligi Tanzania inaridhika na ushindani mkubwa uliopo katika ligi kuu soka Tanzania Bara, ambapo sasa imegawanyika katika makundi makubwa mawili na timu zinazowania ubingwa na zile zinazopambana kushuka daraja. Ofisa mtendaji mkuu wa bodi hiyo Almas Kasongo amesema licha ya ushindani unaovutia kwa sasa, wao kama wasimamizi wakuu wa ligi kuu wamejipanga kuhakikisha haki inatendeka zaidi kuelekea mechi za kumalizia msimu huu wa 2020-2021.
Huku kwenye ligi ya Vodacom bado tunaendelea, tuko kwenye mzunguko wa 30 kwa 29. Na kama unavyoona bado ushindani ni mkubwa kwenye zile timu 18, ni timu moja tu ndio ambao unaweza ukaona ambayo imejihakikishia kushuka daraja kwa maana ya kwenda daraja la kwanza katika msimu ujao, lakini timu zote 17 zilizobaki bado zipo katika ushindani. Ushindani gani? Kuna timu zinagombea ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom, kuna timu zinagombea nafasi nne zile za juu, kwa maana asipopata ubingwa basi awe kwenye nafasi ya pili, nafasi ya tatu, nafasi ya nne, ili aweze kupata uwakilishi wa mashindano yale ya CAF Champions League na CAF Confederation Cup. Lakini unaona kuna timu chini ya pale namba 5 hapa mpaka namba 5 tuseme mpaka namba 17, unaziona mtu yoyote pale ana nafasi ya kuweza kunyanyuka na kwenda kwenye hiyo nafasi ambayo nimeitaja na mpaka ya nne tuseme. Kwa hiyo hiyo inadhihirisha kwamba ligi yetu ina ushindani mkubwa, kwa sababu kama nilivyosema kwamba mpaka sasa hivi hapa ninavyozungumza tuko kwenye raundi ya 30 kwa 29. Bado timu bado hajajulikana bingwa, lakini bado hazijajulikana zile top 4, lakini bado hazijajulikana zile timu ambazo zitakuwa nyuma ya top 4, bado hazijajulikana timu ambazo zitacheza playoff, bado hazijajulikana timu hizo tatu ambazo zitaungana na timu moja ambayo tayari imekwisha shuka daraja. Tafsiri yake, tathmini yake ni kwamba ligi ina ushindani mkubwa, na kama unavyoweza kuona ligi inaendelea, lakini itakuwa imechagizwa sasa, imechagizwa na mkataba mpya wa Azam Media ambao wameupata wa kurusha moja kwa moja michezo hiyo ya ligi kuu. Kwa unaweza ukaona sasa kila timu inapambana ili katika msimu ujao iwe sehemu ya huo mkataba mpya. Kwa hiyo kwetu sisi ligi na ushindani, na kitu kikubwa kama ambavyo tumekuwa karibu katika ligi daraja la kwanza na ligi daraja la pili, pia tupo karibu katika michezo yetu hii ya ligi kuu ya Vodacom kama unavyoona, pamoja na changamoto tulizokuwa nazo, lakini bado naamini kwa asilimia 90 kama sio 100 bodi ya ligi tuko vizuri, kwa maana ya usimamizi, kwa maana ya kuwa karibu na kwa maana ya kuhakikisha kwamba ule msingi wa haki unapatikana kwa michezo yote na kwa timu zote bila upendeleo wa aina yoyote.
Almas Kasongo huyo afisa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi akieleza namna ambavyo wamejipanga kuimarisha ubora kuelekea tamati ya VPL. Salama Ngale, sina shaka umemsikia Almas Kasongo namna ambavyo ligi bado ina ushindani mkubwa kwenye maeneo takriban matatu hivi, wanaowania ubingwa, wanaowania top 4 na wanaowania kushuka daraja.
Yes, kabisa. Na ukiangalia haswa kwa upande wa sehemu mbili, kwa maana ya wanaoshuka daraja, lakini pia kwa wale ambao wanatafuta ubingwa. Ukitazama kwenye msimamo wa ligi, Simba yuko kileleni lakini anaongoza ligi kwa sababu ya aina ya idadi michezo michache aliyokuwa nayo, lakini pia na alama nyingi alizokuwa nazo. Mchezo 26, Yanga mchezo 29. Maana yake inakupa taswira kwamba kama angekuwa hana viporo ama atakamaliza viporo vyake, mambo yatazidi kuwa magumu zaidi, kwa sababu itakuwa ni mechi ambazo ukifungwa ama ukitoka sare unampa uhuru mwenzako awe anatengeneza mazingira kuacha kialama. Lakini pia ukirudi kwa timu ambazo zinashuka daraja, shida ndo iko hapo. Timu nyingi sana hazina wakiwa either zitasalia ama zitacheza playoff. Kwa mfano, ichukue Ruvu Shooting. Ruvu Shooting ina alama 37 kwa nafasi ya 10. Mechi zilizosalia kwa Ruvu Shooting ni dhidi ya Azam, Simba, Yanga, Namungo, bila shaka pia nahisi na KMC.
Simba, Yanga.
Kama atashindwa ku equalize kupata alama zozote katika eneo ambalo yeye yupo, tunaweza tukamshuhudia Ruvu Shooting ambaye wakati ligi inaanza alikuwa katika nafasi nzuri zaidi, na tukamshuhudia mtu ambaye timu ambayo either inacheza playoff ama inashuka, kwa sababu idadi ya yani tofauti ya alama katika timu ambazo kutoka nafasi ya 10 kuja nafasi ya 18 ni idadi ndogo sana ambayo ipo. Ni mechi ambayo ukishashinda unahama kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, ukifungwa vivyo hivyo unahama kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Kwa hiyo ni ligi ambayo msimu huu inaonekana kuwa ngumu zaidi na pengine inaakisi ligi ya msimu ule wa 18 19 kabla no 17 18.
Ndio.
Nakumbuka Ruvu Shooting ilikuwa chini ya Abdul Mutiki Haji, mechi ya mwisho mpaka namwaga machozi kwamba timu inabakia ligi kuu.
Ligi kuu.
Nimeichukua mfano Ruvu Shooting kwa sababu ni timu ambayo kuna kipindi fulani wakati ligi inaendelea ilikuwa katika nafasi ya 4 ya 5 nacheza hapo, lakini ghafla ikaanza kuporomoka. KMC vivyo hivyo, leo tunaiona iko pale, lakini kuna kipindi leo kuongoza mpaka ligi, ghafla mafuta akaja akakata. Kwa hiyo ni ligi ambayo kila sehemu kuna ugumu wake na kuna utamu wake. Kwa kumpata bingwa kuna shuruba yake, lakini pia ili ubakie ligi kuu lazima jasho likutoke ili ubakie, na ili ushuke lazima ukosee wenzako kukosea na uende kuporomoka daraja.
Kwa upande wao Simba wao wanasema ligi inavutia sana msimu huu, lakini hawaoni timu ya kuwazidi kete kwenye mbio za kuwania ubingwa, hivyo bila shaka watatwaa taji la 4 mfululizo. Haji Manara ni ofisa habari ya Simba, anasema wanauona ubora wa timu yao kwenye ligi yao ambayo wanaamua wafanye nini, kwani hawaoni wa kushindana nao.
Imeonyesha msisimko mkubwa, imechangamka sana ligi ya mwaka huu. Na sisi kwa upande wetu kama Simba tunaelekea kuchukua kikombe chetu cha 4 mfululizo, na kwa kuwa tumejipanga kuchukua makombe mengi kadri inavyowezekana, hii itakuwa ni sehemu tu katika zile 10 ambazo tumezikusudia za mfululizo. Ni kwa sababu tumedhamiria kwa kusajili wachezaji bora, kuwa na mipango stahiki kwa ajili ya mpira, lakini pia kuwa na technical bench lenye kukidhi viwango tunavyovitaka. Kwa hiyo upande wetu sisi Simba, everything's gonna be fine, kila kitu kwa upande wetu unaona, na sioni mtu ambaye anaweza kaizuia Simba kushinda ubingwa, sio mwaka huu, maana mwaka huu tushauacha, miaka 6 ijayo. Nazungumza hivi kwa kinywa kipana kwa sababu najua nini tumekusudia kufanya kwa ajili ya maendeleo ya klabu yetu na maendeleo ya mpira wa miguu Tanzania. Ligi ya nchi imegawanyika makundi makuu matatu. Kundi la kwanza, timu ambazo always zinapigania kushuka daraja na wale ambao watakaoshuka. Kundi la pili ni wale watakaosindikiza Simba kuwa bingwa. Alafu kundi la tatu yuko Simba mwenyewe. Yaani Simba anacheza ligi ya peke yake na timu nyingine. Na umeona tofauti ya points ambazo tunazo bado na viporo. Yaani ligi ikishaisha maana yake Simba atakuwa juu, si chini ya points 12. Kwa hiyo unaona Simba anacheza ligi ya peke yake na timu nyingine inacheza ligi zao. Kwa hiyo mimi sioni kwamba ushindani kwetu ni mkubwa kiasi hicho, ni kupania tu. Mechi ya tatu tulizopoteza umeona timu zinapania tu kwa pila tukio wakati mwingine fluke, lakini hakuna timu inaweza kucheza na Simba. Ndio maana zote zikicheza, hakuna mechi yoyote kucheza Simba, timu zote zimecheza defensive game zote 15 zote, narudia. Na hata tukicheza kesho na timu nyingine lazima ucheze hivyo, ndio kupunguza idadi ya magoli. Kwa hiyo sisi tuna ligi yetu, wenzetu wanacheza ligi yao. Yaani kuna mafungu matatu. Katika fungu moja tuko peke yetu, mafungu mawili wamegawana wengine, si nani nani nani, lakini sisi tuko peke yetu hapa juu, tunacheza ligi yetu wenyewe na muda unatuambia hivyo.
Wanacheza ligi yao Simba Sports, wako kivyao, alafu kuna wasindikizaji hapa katikati. Unakubaliana na hilo?
Ligi moja lakini. Au ni makundi tu ambayo kaamua kuyagawa, lakini ligi ni moja, sio? Nafikiri kitu cha msingi ambacho naweza kumsupport Haji ni ubora wa klabu ya Simba kwenye hii misimu mitatu ambayo wamekuwa na ubora sana sana, na season kila inavyobadilika Simba na wenyewe wamekuwa wakiongeza ubora zaidi. Manake hii inaonyesha kwamba wanachukua muda mwingi zaidi kuweza kufanyia marekebisho yale mapungufu ambayo wanakutana nayo kwenye season iliyopita, sio? Which is so good kwenye timu yoyote. Timu nyingi za VPL ni kweli, yani ubora wa Simba, quality waliokuwa nayo, ili kuweza kupata matokeo kwa Simba, kusema kweli inabidi wakamie, yani lazima ukamie uume meno, kwa sababu ubora wa klabu ya Simba, ubora wa wachezaji wa Simba na mpira ambao wanaocheza, kusema kweli, utofauti wao ni mkubwa sana.
Uume meno. Hapo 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 Rashidi, ina afya kwenye mpira wetu kwamba tunakuwa na mmoja yuko bora sana alafu kuna wengine wanajiokota okota.
Lakini In terms of vitu viwili inaweza ikaelezeka. Uchumi wa Simba ni mkubwa tofauti na vilabu vingine, kwa sababu uchumi wa Simba unaweza kusema ni Simba, Yanga na Azam. Hizo ndio timu ambazo kwenye ligi yetu zina uchumi tofauti na timu zingine zote, sio? Hizi timu zingine, mimi huwa na kipimo changu cha mwisho kabisa ni timu ambazo huwa zinashuka daraja, na hii imekuwa ni mazoea kwamba timu nyingi ambazo zinashuka daraja kwenye VPL ni timu ambazo zinakuwaga dhaifu hali katika swala la financial. Kwa hiyo unaona madhaifu makubwa baina ya timu bingwa na timu ambazo zinashuka daraja. Lakini majibu wamekuja kuyajibu Azam TV kwa kile ambacho wamekuja kukiwekeza, means hichi kinakuja kutoa misuli kwa timu ambazo zimekuwa na uwezo mdogo wa kifinancial.
Sasa hawa wenye uwezo mdogo wameongezewa msuli, maana yake pia Simba mwenye uwezo mkubwa anaongezewa msuli. Point yangu ni kwamba gap bado iko pale pale.
Gap itakuwepo kwa sababu gap ambayo unaizungumzia wewe ni gap ya kipato kikubwa, lakini sio gap ya ushindani.
Yep.
Sio? Manake hawa ambao walikuwa hawana wamepata, manake ushindani utakuwepo kwa sababu wanakula kutokana na kile ambacho wanacho, sio?
Okay.
Kwa hiyo
Kwa hiyo maana yake ni kwamba msimu ujao hakutokuwa na wasindikizaji kama ambavyo
hapana, kama namna ambavyo inaonekana sasa. Yaani kama namna ambavyo inaonekana sasa. Kwa maana yake msimu ujao mtu wa mwisho akiwa wa mwisho, manake huyo hana uwezo. Kwa sababu tayari ana uwezo wa kusafiri, ana uwezo wa kulipa mishahara, ana uwezo wa kusajili wachezaji kwa kadri anavyoweza, kwa sababu haiwezekani Simba, Yanga na Azam wakagombea mchezaji na timu kama let's say timu za madaraja ya chini kabisa huku, sio? Kwa hiyo hilo jambo linakuwa haliwezekani, sio? Kwa sababu Simba, Yanga na Azam wana standard ya wachezaji ambao wanahitaji kwenye kikosi chao. Na kwa nini wana set hiyo standard? Kwa sababu matarajio yao ni makubwa. Unajua kuna timu kwenye ligi kuu zinashiriki kwa sababu wanataka kubaki ligi kuu. Kuna timu zinashiriki kwa sababu ya kuchukua mataji.
Mataji.
Kuna timu zinashiriki kwa sababu ya kuja kuchallenge, sio? Kwa hiyo hayo ni maono tofauti kwenye timu ambazo zinashiriki. Lakini so far mimi kwangu kusema kweli kwa Simba, kwa msimu huu bado naona Simba amezidi, uwezo wake ni mkubwa sana kuliko timu shindani.
Sawa. Kwa fupi Salama Ngale, Haji anasema Simba anacheza ligi ya peke yake. Anaweza akachukua ubingwa ya Mungu mengi, lakini utakuwa ni ubingwa wa kiurahisi kwamba hajausotea.
Ameusotea.
Ameusotea.
Ameusotea kwa sababu kama angekuwa hajausotea asingefungwa katika baadhi ya mechi. Mpaka sasa amepoteza mechi mbili.
Walimpania tu akina Ruvu.
Ndo kupania ndo ligi yenyewe hiyo, kwa sababu kama wao hawapo maana ubingwa wa Simba angekuwa hakucheza na mtu yoyote.
Okay.
Kwa hiyo alicheza na Ruvu Shooting, alicheza na Prison akafungwa, na ndio maana ligi ikawepo. Na hata kesho kutwa, na kama sio kesho nafikiri unacheza na Ruvu Shooting.
Na Ruvu.
Kwa hiyo tafsiri yake ligi ipo, ila quality, ushindani upo.
Ushindani, yani hoja yangu ni kwamba Simba anachukua ubingwa kiulaini.
Hapana, hawezi kuchukua ubingwa kiulaini, kwa sababu kama ungesema anachukua ubingwa kiulaini, angemfunga Yanga, angemfunga Azam FC, angemfunga kila timu ambayo inakuja mbele yake.
Hawezi ngoja
Lakini Simba alichoweza kufanikiwa ni kuseti standard ya wao kama club, aina ya wachezaji wanaotaka, yani ule ubora wao, lakini pia na aina ya mchezo ambao wanataka kucheza, kitu ambacho wamefanikiwa zaidi.
Okay. Sawa.
Ahmed, kwa kusaidia kwamba yes, ungesema amechukua kiurahisi, manake Simba msimu uliopita amekuwa bingwa kwa point 88.
Kwa ufupi.
Msimu huu Simba akishinda mechi zote anafikisha point 88. Kwa hiyo maana yake bado anaendelea kustawi.
Okay.
Kwa maana ingekuwa kiurahisi means this time Simba angekuwa bingwa kwa pointi 100.
Aha. Safi, umeongea kitaalam. Kwa Azam FC nao wanasema bado wapo kwenye mbio za kuwania ubingwa msimu huu wa VPL. Je, wanaonaje vita ya kuwania taji na wapo kwenye nafasi gani? Afisa habari na mawasiliano wa Azam FC Thabit Zakaria anaeleza.
Imefikia sehemu nzuri sana kwa maana kwamba kuna timu zinaepuka kushuka daraja, kuna timu zinawania ubingwa. Haya makundi mawili yana maana kwamba kila mtu atakaza kamba za viatu wakati msimu unaelekea ukingoni. Lakini pia unafahamu kimataifa sasa hivi nafasi ziko nne. Katika nne tatu zimeshakuwa sealed, yani hizi tatu hazifikiwi tena. Ibaki nafasi moja ambayo aidha itoke kombe la shirikisho la Azam Sports au ligi kuu. Sasa huwezi kujua, na kwa jinsi ilivyo timu za zilizocheza fainali zilizoingia ambazo ziko nne juu mpaka sasa ndio zimeingia nusu fainali. Maana yake nafasi ya kimataifa msimu ujao ziko miongoni mwa nafasi timu nne za juu. Sasa katika hizi timu nne za juu kuna timu hapa nafasi ya nne bado haijapata uhakika nani mwenyewe. Kwa hiyo watu wanapigana sana kuiwania. Hii ina maana kwamba ligi inakuwa ngumu sana mwishoni. Kwa hiyo kwa sisi kama Azam Football Club bado tuna matumaini ya kwamba sio tu kumaliza nafasi ya juu zaidi kama ya pili, lakini pia tuna nafasi ya ubingwa kwa maana kwamba tumebaki na mechi nne. Anayotuongoza ligi ana pointi 4 mbele yetu. 64, sisi tuna 60. Simba. Kwa hiyo maana yake ni kwamba pointi 4 katika michezo minne ambayo bado tunayo inawezekana kumfikia. Swala ni kwamba yeye mechi zake atazifanyaje, ndio hicho kitu kingine ambacho tunakiangalia, kwa sababu hatima ya ubingwa haiko mkononi mwetu. Haiko mkononi mwetu kwa maana kwamba sio sisi tufanye kazi yetu pekee ndio itafanya tuwe bingwa. Lazima na wengine pia waharibu mechi zao ndio sisi ubingwa tutaupata. Kwa hiyo ni jambo lingine. Jambo la kwanza ni kwamba sisi tunashinda mechi zetu. Tushinde mechi zetu mpaka mwisho, alafu tuangalie nini tutakanacho mikononi. Kama kushinda mechi zetu kutamaanisha ubingwa, basi wacha tuwe mabingwa. Kama kushinda mechi zetu kutamaanisha kwamba tutaishia nafasi ya pili, basi na tuwe wa pili. Ila cha msingi ni kushinda mechi zetu. Tunashindaje? Ndio maana ya kuwa na kocha kama kocha tulionaye sisi, kocha mkubwa sana. Lakini pia na kujiandaa kwa maana kwamba mechi yetu inayokuja ni tarehe 18 ya mwezi unaoanza kesho, mwezi wa 6. Lakini sisi tumeanza mazoezi tangu leo. Baada ya kuwa tumetoka Shinyanga kwenye mechi yetu ya robo finali, tulipata mapumziko kidogo, leo tunaanza mazoezi kuelekea mechi ijayo. Kwa hiyo utaona namna gani tunachukulia mechi hizi kwa umuhimu mkubwa sana na kwa umakini mkubwa sana.
Thabit Zakaria huyo mwite Zaka Zakazi, naye akieleza mipango yao kuelekea ubingwa wa VPL. Zaka amekuwa muwazi na mkweli zaidi. Hatma ya ubingwa haupo mikononi mwa Azam FC. Kwa maana hata akishinda mechi zote hawawezi kuwa mabingwa. Hatma yao ya ubingwa iko mikononi mwa timu nyingine. Ruvu Shooting amfunge Simba, Yanga aje amfunge Simba, yeye aje amfunge Simba, Namungo aje amfunge Simba. Hapo ndo unaweza kaizungumzia hatma ya ubingwa wa Azam FC. Yuko sawa sawa?
Kabisa, yuko sahihi kwa sababu timu zote hizo ambazo umezitaja ama amezitaja ndio timu ambazo zinakwenda kucheza na Simba katika mechi ambazo zinakuja mbele.
Ndio.
Na ukitazama Simba ana faida ya hiyo michezo mitatu kwenye mkono wake kwa sababu ya mchezo wa viporo. Na kama atashinda maana yake anakuwa na idadi kubwa pia ya alama kwenye msimamo wa ligi ukilinganisha na sasa ambavyo ana alama hizo 64. Sasa ukiangalia sehemu ambayo Azam yupo, kama kuna kitu ambacho Azam anapitia kipindi kigumu ni sasa hivi kumshusha Yanga pale alipo naye apande juu. Hiyo ndio pressure kubwa ambayo Azam yuko nayo, kwa sababu ukimsikia Thabit Zakaria alichokuwa anazungumza ni kwamba nafasi ya kimataifa zaidi. Yaani amegusia hapo. Sasa nafasi ya kimataifa ipo katika maeneo mawili. Aidha uwe nafasi ya pili ya ligi kuu ama uende kupitia kombe la shirikisho.
Yeah.
Sasa pressure nyingine ya Azam FC msimu huu mpaka unakwisha, labda pengine msimu uliopita pia nyuma yake hawajaingiza kitu chochote katika kabati lao kwa maana ya kikombe. Sasa pressure inakuja, unaweza kupata nafasi ya kwenda kimataifa, lakini je, pia as a club umeachieve kitu gani? Kwa hiyo lazima apambane amalize nafasi ya pili, lakini pia nguvu zake zielekeze wapi? Katika Azam Sports. Kwa hiyo hapo ndo shida inapoanzia ama ndo ugumu wa Azam FC katika msimamo wa ligi unapokuja. Vinginevyo timu zote zimekuwa na vipindi tofauti tofauti.
Vipindi vya kushinda, vipindi vya kuporomoka. Azam ilikuwa ni miongoni mwa timu ambazo zimeongoza ligi kwa kipindi kirefu. Timu ambayo ilikuwa na performance nzuri, lakini ghafla ikaja ikaflop ama ikashuka na mpaka leo tunaona nafasi ya tatu. Nafasi ya tatu ambayo wanayo faida pia ya mchezaji wao kuwa sehemu ya mfungaji mwenye magoli mengi zaidi. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine za kusema kwa upande wa Azam FC kwa msimu huu wanao nafasi ya kwenda kukaa nafasi ya pili, lakini ili awe bingwa lazima hatima yake asubiri kwa mtu mwingine.
Unacheka Rashid Khamis.
Akamaliza vizuri Salama. Yaani Salama akamaliza vizuri.
Bwana huyu.
Tumpongeze Salama, akamaliza vizuri.
Hakuna cha kuongeza.
Yani
Kwamba nafasi pekee ambayo Azam anaweza kuwa na uhakika nao ni nafasi ya pili.
nafasi ya pili, nafasi ya pili ndio kitu pekee ambacho na hiyo pia anachagua kwamba anahitaji kwenda ku experience Champions League au anahitaji kuendelea kutafuta ndoto zake za kucheza group stage kwenye kombe la shirikisho. Nafikiri hayo wao wanaamua.
Ukitazama Azam FC hajashiriki michuano ya kimataifa kwa kipindi kidogo. Ukiangalia kikosi chao, unadhani kwenye michuano ya kimataifa wapi itakuwa sehemu sahihi kwao kuanzia, Champions League ama Confederation?
Mimi ningependa kuona wanaingia kwenye challenge mpya. Waingie kwenye Champions League kwa sababu Azam ni timu kubwa, ni timu kubwa.
Kuna wanaume kule.
Ili uwe mkubwa inabidi ukutane na wakubwa, sio? Kwa hiyo madhaifu waliokuwa nayo nafikiri wanaweza wakafanyia kazi. Popat amekuwa ni mmoja kati ya ma-CEO wasikivu sana, watu ambao wanapambania sana mabadiliko katika klabu ya Azam FC.
Sawa.
Na bahati nzuri wamepata mwenyekiti ambaye anaifuatilia Azam kindakindaki, Idrisa Nasoro Faza. Ni watu ambao wana uwezo mkubwa wa kusikia kile ambacho benchi la ufundi inahitaji. Nafikiri kikubwa ni kuangalia tu wale waliokuwa nao kwenye benchi la ufundi na mahitaji yao yanapatikana ili kufikia wanachokihitaji.
Shikilia hapo hapo. Uongozi wa Yanga umethibitisha kusitisha mkataba na kiungo wake mshambuliaji Carlos Stenio Carlinhos baada ya makubaliano ya pande zote mbili. Carlinhos aliwasilisha ombi kwa Yanga akitaka kuvunja mkataba wake kwa sababu zake binafsi, na baada ya kujadiliana uongozi umeafiki kwa masharti maalum na tayari mchezaji huyo ameshaondoka nchini. Ofisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli anafafanua zaidi kuhusu Carlinhos.
Niombe wana Yanga kwamba kwanza tunamshukuru Carlinhos kwa huduma yake kwenye klabu ya Yanga, lakini wana Yanga wafahamu kwamba kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho na kila marefu hayakosi kuwa na ncha, sio? Tulikuwa na mchezaji ambaye tungependa kuendelea kuwa naye, lakini katika mazingira ambayo sio rafiki sana alituletea barua ya kuomba kuondoka, na kutokana na hilo barua ilikuja siku ya Ijumaa. Tukafanya mazungumzo kwenye secretariat, tukaona tuwasilishe kwenye kamati mbalimbali ikiwemo kamati ya utendaji iliyokutana Jumapili, na wakaridhia kwamba kulingana na sababu ambazo wamezieleza basi tumruhusu aende. Lakini tumeweka makubaliano maalum ambayo ni yana faida kwa pande zote mbili, kati ya sisi na wao wenyewe. Sisi hatuko hapa kwa ajili ya kuelezea sababu ambazo yeye amezisema, yeye angeweza kuzisema yeye mwenyewe. Lakini sisi alipokuwa anazungumzia masuala ya kifamilia tumeconsider kwamba familia ni factor muhimu ambayo inabidi awe nayo karibu, kwamba mazingira ya hapa familia yake haijayapenda na wameona warudi nyumbani, kwa hiyo tumezingatia hilo pia. Lakini ni kihuduma ukiangalia, tulikuwa tunahitaji sana kupata kwake yeye. Katika michezo 30 ya ligi ambayo tumekwisha cheza, amecheza michezo 7 na michezo miwili ya kombe la FA na michezo mingine miwili ya kirafiki. Kwa hiyo unaweza ukaona michezo 11 amecheza kati ya michezo almost 42 ambayo Yanga imecheza katika msimu huu. Kwa sisi tulikuwa tuna kama professional player ambaye amesajiliwa kwa gharama kubwa, analipwa mshahara mkubwa, Yanga ilikuwa ina kitu ambacho inakihitaji zaidi kutoka kwake, na ilikuwa imetimiza mambo mengi zaidi Yanga kwake yeye kuliko yeye ambavyo alikuwa ameipa Yanga kile ambacho tulikuwa tunastahili kupata.
Hassan Bumbuli huyo afisa habari wa klabu ya Yanga ameshafika.
Rwanda.
Mimi sijui kwa sababu sijamsindikiza.
Tunafuatilia.
Sijui kama ameshafika kwa sababu sijamsindikiza.
Mtu aondoka hata ufuatilie kama kafika salama bana.
Ndugu yangu mimi sikuwa sehemu ya waliokwenda kumpokea.
Kwa ungekuwa sehemu ya kwenda kumpokea.
Ningekuwa nishajua kama ameshafika au bado.
Tutamiss Carlinhos Yanga Afrika.
Kwangu mimi hapana. Hapana, na hichi kilichotokea leo nilikitarajia. Pengine imekuwa haraka sana, lakini mimi nilitarajia itokee mara baada ya msimu kumalizika.
Kwa nini?
Kwa sababu Carlinhos, Tanzania ilimkataa. Ama mpira wa Kitanzania ulimkataa Carlinhos. Tangu siku ya kwanza anafika airport mpaka anakwenda kwenye siku ya Mwananchi, mashabiki wanahanikiza wanataka kumuona Carlinhos. Baada ya pale kwenye ligi anakosekana katika baadhi ya mechi. Turejee kwenye takwimu za Carlinhos, mechi ambazo amecheza, lakini pia na performance yake. Hiyo ni sehemu ambayo naweza nikasema Carlinhos kwa nini kwangu mimi alitakiwa kuondoka mara baada ya msimu kumalizika. Kwanza, namna ya mapokeo ya mazingira. Unajua mpira una nasema zile siasa sijui ama yale maneno mengi ambayo yanatokea nje ya klabu ambayo watu wanakuwa wanayasikia, ikiwemo aina ya usumbufu ambao Carlinhos inasemekana alikuwa nao. Achana na masuala ya lugha, lakini pia labda aina ya vyakula, mazingira yenyewe pengine alimkataa nje ya uwanja. Lakini kwenye
Kwani Angola wanakula nini?
No, sijajua, na nilijaribu kidogo kuingia kwenye mtandao, kaona maharage maharage, samaki samaki, mihogo ndio vitu ambavyo Ni sawa, lakini je, ndani ya uwanja Carlinhos alikuwa anapata kile ambacho alikuwa anakihitaji?
tunayo hapa.
Achana na kuwa tu na majeraha ya kipindi kirefu, kwa sababu ukiangalia kwa takwimu za Carlinhos kwa kipindi kirefu ameonekana akitumikia majeraha kuliko uwanjani. Katika mechi 9 nafikiri amecheza mfunga magoli 3 na assist 3. Kitu ambacho kwa eneo ambalo anacheza aliweza kuwa na zaidi ya hiko. Kwa hiyo kutokuwa na game time ya kutosha kwa maana majeraha zaidi, na yeye kama mchezaji amekuwa na matakwa yake. Alafu kingine kuhusu Carlinhos ambacho nimepata kukisikia pia, hii ni mara yake ya kwanza sasa mpira nje ya Angola. Maana yake ile experience ya kwenda nje alikuwa nayo. Umri wake je, Carlinhos mwaka 95, tunazungumzia miaka 25 sio? Je, ameweza kuhimili mikimkiki ya hivyo? Kwa hiyo kwangu mimi yale maneno maneno na ile performance yake na ile kuumia umia, nilitarajia kumuona Carlinhos akiondoka msimu ukimalizika katika majina ambayo Yanga pengine wangepiga mkasi, basi na Carlinhos angekuwepo.
Tunamdai Carlinhos Yanga Afrika.
Nafikiri Carlinhos anadai Yanga
kwa maana ya imani yetu tuliyomkopesha, matarajio yetu kwake, mapokezi makubwa tuliyomfanyia, amefanya tulichokuwa tunakitarajia kutoka kwake.
Mchezaji kitu cha kwanza anatakiwa kupata game time. Yeye hakupata game time.
Alinyimwa na nani?
Nafikiri falsafa ya timu na yeye mwenyewe ni vitu ambavyo vilitofautiana, sio? Carlinhos sio mtu ambaye anataka kutumia nguvu kwenye mpira wake, ni mtu ambaye anatumia sana akili, sio? Kwa hiyo maana yake na walimu ambao walikuja kipindi yeye yupo ni walimu ambao walikuwa waopti aina ya wachezaji kama yeye. Ni walimu ambao walikuwa wanaamini wanahitaji kuwa na wachezaji wenye nguvu na kasi kwa haraka, sio? Na haya ni mahitaji ya ligi ya Tanzania. Ligi ya Tanzania ina mahitaji ya wachezaji wenye kutumia nguvu na kuwa na haraka zaidi na kutumia akili. Carlinhos alikosa moja kati ya fakta ambazo zinauhitaji mpira wa Tanzania, sio? Lakini kimsingi Carlinhos yeye mwenyewe pamoja na mambo mengi ambayo yanazungumzwa, Carlinhos ameleta tabia ya mchezaji mkubwa. Ile ni tabia ya mchezaji mkubwa. Mchezaji mkubwa yoyote hapendi kukaa nje, anahitaji kucheza, haijalishi timu inapataje matokeo, lakini yeye anaamini uwepo wake katika dakika 90 unaweza ukafanya chochote katika ushindani wa namba anaogombania. Lakini Carlinhos kacheza mechi 4 tu dakika 90 kwenye VPL. Kitu ambacho binafsi hata kama ningekuwa ni mimi ndo namsimamia kazi zake, nafikiri kitu alichokiamua ni option bora zaidi, kwa sababu ili yeye akue inabidi acheze, na ili aweze kufikia hayo ambayo anahitaji inabidi acheze, sio? Kwa hiyo option
Nani hajamtendea haki mwenzie hapa, Carlinhos au Yanga?
Yanga hajamtendea haki kwa sababu namba inaongea, takwimu Carlinhos ana namba nzuri, ana magoli 3, amecheza mechi 9 za ligi, magoli 3, assist 3 na ni kiungo, sio? Angalia namba ya Fei, angalia namba ya Mukoko. Why? Kwa hiyo unaona kabisa Yanga ndo hakumtendea haki Carlinhos, manake Carlinhos angempa game time.
Ndo uondoke ligi haijaisha.
Ile
wewe ndio ungekuwa
mimi shauri yake ningemwambia tu ondoka.
Ligi haijaisha?
Yeye ondoka kwa sababu haupati nafasi na hauonekani kuhitaji kupatikana katika nafasi.
Hapana, mimi kwenye kuondoka ligi haijaisha na hesabu kama ni usaliti.
Hapana.
Hebu turejee kwa Hassan Bumbuli, kwa maana ya klabu ya Yanga, watupe tathmini yao kwenye vita ya kuwania ubingwa wa VPL msimu huu.
Imepoteza mvuto hapa mwishoni, imepoteza ushindani hapa mwishoni kutokana na sababu hizo za kwamba ratiba imekuwa sio rafiki na imejenga mazingira ambayo sio mazuri, yani hayajengi ile fairness katika mpira wa miguu. Ndio maana hata sisi Yanga tulibidi tulalamike. Yaani tusingeibua ile issue ya kwamba kuna timu hazijacheza mechi zao hata moja, sijui ingekuwaje. Lakini hata hivyo zimecheza ndo, lakini too late. Lakini tunaamini kwamba ligi ilikuwa nzuri, timu zilikuwa zimejiandaa vizuri kwa namna ambavyo ziliweza, na kama ratiba itakuwa nzuri zaidi mwakani tunaweza tukawa na ligi bora na yenye ushindani mkubwa zaidi kuliko hii ya sasa hivi. Michezo minne of course imebakia, mchezo wa tarehe 17 na tarehe 20, lakini pia mchezo wa kombe la FA ambao uko tarehe 24, alafu hiyo miwili mingine dhidi ya Ihefu na Dodoma yenyewe pia tutaiwekea mkakati baada ya kuwa tumemalizana na nusu fainali ya kombe la FA. Lakini so far tunajiandaa vizuri, timu bado iko vile vile, haina mapungufu sana makubwa. Wachezaji waliokuwa timu walioitwa timu za taifa wamekwenda Mukoko pamoja na Yakuba, lakini pia wale ambao wameitwa timu ya taifa leo wataripoti kambini na wenzao, na baada ya kuwa wameripoti kambini tutawaruhusu kwenda kujiunga na timu ya taifa wakitokea kwenye kambi ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo kikosi kiko vizuri na maandalizi tunamshukuru Mwenyezi Mungu yanakwenda vizuri sana.
Mambo yanakwenda vizuri. Huyo ni Hassan Bumbuli, ofisa habari wa klabu ya Yanga. Na taarifa hiyo ya Hassan Bumbuli kwa maana ya Yanga na tathmini yao kwenye vita ya VPL inatupa nafasi ya kwenda break, na niwaage pia Salama Ngale pamoja na Rashid Khamis bana, kwa hili nitawamiss.
Karibu sana. Karibu sana.
Kocha Ahmed Ali.
Hawezi kuwa kocha.
Wewe utafika mbali wewe. Bana, tutarejea. Mimi naitwa Ahmed Ali. Yes, tumerejea tena, huu ni Mshikemshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ali na sasa tukawaangazie Simba Sports ambapo Juni 3 mwaka huu wana kibarua kizito mbele ya wenyeji Ruvu Shooting kwenye mwendelezo wa VPL.
Si kwamba kwa kuwa tunacheza ligi ya pekee yetu haitokei kufungwa, huwa tunafungwa, tunafungwa na Ruvu, tunafungwa na Prisons. Sisi tuna timu bora sana. Yeyote alitufunga anajua kwamba nini kilichotokea, fluke ile na nini. Ruvu tunawaheshimu, timu nzuri, kocha wao mzuri, wana wachezaji wazuri, lakini tutakwenda kuwafunga inshallah Jumatano. Kwa sababu sasa hivi tena sio kipindi tena cha kupelesa pelasa. Hiki tunataka kombe letu za haraka. Sasa tunataka mapema. Sababu kawaida sisi tunachukua mwezi wa 5. Sasa ishafika mwezi wa 5 ndio huu unaisha sasa. Kwa lazima tukamilishe. Kwa hiyo kesho kutwa wakati mwezi wa 6 utakuwa tayari ushaanza, inabidi Ruvu watusubiri. Tutawafunga mwanzo, tutawafunga inshallah kwa sababu tuna timu bora sana. Yaani ni kwa sababu tu hatuheshimiani nchi hii. Na kuna upotoshwaji unafanywa makusudi kuonyesha sisi na timu nyingine tuko kama at par, tuko level moja. Lakini kiukweli sisi tuna timu bora sana mara alfu ya timu zote. Yaani timu zote za ligi kuu ukichanganya uwezo wao tunawazidi zaidi ya mara 1000 kwa mchezaji mmoja mmoja, kwa maana individual, ukija kwenye teamwork, hata management ukija sisi tunavyorun timu yetu na timu nyingine different colors.
Yes, ni Haji Manara huyo afisa habari wa klabu ya Simba akizungumzia kuhusiana na mechi hiyo dhidi ya Ruvu Shooting ambayo itachezwa katika uwanja wa CCM Kirumba mkoani Mwanza, ambapo wenyeji Ruvu Shooting wameichagua mechi hiyo. Na katika hatua nyingine Haji Manara amezungumzia goli ambalo limefungwa na mchezaji Bernard Morrison.
Muasisi wa mipira ile ni King Edson Arantes dos Nascimento Pele. Mwaka 70 World Cup ya iliyochezwa Mexico, alifanya mpira kama ule akauchop kutokea baada tu ya mstari wa katikati na uga uwanja, alimchungulia goalkeeper Dino Zoff, lakini ule mpira bahati mbaya ukagonga juu hapa. Ndio lilikuwa tukio hilo lilizungumzwa kuliko hata ushindi wa Brazil yenyewe 1970. Wanaitwa the Giants of Brazil. Pele ndio alianza kufanya vile mechi na Italy 1970. Kwa hiyo wengine wote wakawa wanaiga tu style ile ameanzisha mwenyewe mfalme Pele, sio Cavani. Aloanzisha ni King Edson Pele. Kwa hiyo Morrison anamrithi yale mawalia ya Pele. Morrison ni kitu kingine.
Sisi unajua mpaka sisi kuna mmoja leo kaondoka, nasikia kaondoka airport. Wote tumehangaika naye. Lakini angekuwa mchezaji wa maana, tungemchukua. Sisi mchezaji yote ya maana lazima ndiye Simba. Yeyote yule nchi. Mchezaji wa maana yoyote, ukiona wewe unacheza huko basi Simba haijakuhitaji. Lakini yule angekuwa maana leo leo tungemsaini pale pale airport na majo hapa, saini hapa unaenda kacheze Simba. Lakini Morrison tulimtaka kwa sababu tulijua huyu ni quality ya Simba. Na wakati mwingine tunaonekana kama vile anapondwa, anafanywa hivi, unamtengenezea mazingira aonekane hana nidhamu. Yule ni mchezaji anifurahisha. Unajua katika ligi kama yetu, mchezaji kama Morrison anatakiwa alindwe hata na TFF. Alindwe hata na wadhamini. Anaongeza mapato, anaiongezea mvuto ligi yetu. Ligi inasisimka kwa sababu ya vituko vile vya Morrison. Ni mzuri uwanjani, ni mzuri kwenye vituko na mzuri mdomoni. Yaani ni mchezaji aliyekamilika, anaipamba ligi hii.
Serikali imedhamiria kushirikiana na vyama na mashirikisho ya michezo nchini na kutekeleza mikakati mbalimbali itakayoongeza ushiriki wa jamii katika michezo kwa lengo la kuibua vipaji na kuongeza ajira kwa wanamichezo ndani na nje ya nchi. Kauli hiyo imetolewa na Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Innocent Bashungwa wakati akiwasilisha hotuba ya makadirio ya mapato na matumizi ya wizara yake kwa mwaka ujao wa fedha, kama anavyoeleza Allen Sliveri kutoka Dodoma.
Akiwasilisha hotuba hiyo, Waziri Bashungwa akaanza kwa kueleza hatua mbalimbali za mafanikio ya soka nchini zilizopigwa na baadhi ya vilabu ikiwemo Simba na Namungo pamoja na timu ya taifa.
Wa timu za taifa katika mashindano mbalimbali ya kimataifa na kupata mafanikio mbalimbali. Mafanikio hayo ni pamoja na timu ya Tanzania Tanzanite kutoa kombe la COSAFA nchini Afrika Kusini mwezi Novemba mwaka 2020. Taifa Stars kufanikiwa kushiriki mashindano ya CHAN nchini Kameruni mwezi Januari mwaka 2021. Timu ya taifa kwa wachezaji wenye umri chini ya miaka 20, yani under 20, kushiriki fainali za AFCON kwa mara ya kwanza mwezi Februari mwaka 2021. Mheshimiwa Spika, mafanikio mengine yaliyopatikana katika mpira wa miguu ni klabu ya Simba kuingia robo fainali katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika na timu ya Namungo kushinda mechi mbalimbali katika hatua za awali za kombe la shirikisho barani Afrika. Kupitia bunge lako tukufu, nipongeze klabu ya Simba na klabu ya Namungo kwa mafanikio haya.
Waziri Bashungwa akaeleza vipaumbele vyake hasa katika nyanja ya kuibua vipaji vya soka nchini.
Pamoja na mafanikio haya, ni dhamira ya serikali kwa kushirikiana na vyama vya mashirikisho ya michezo kutekeleza mikakati mbalimbali itakayowezesha kuongeza ushiriki wa jamii katika michezo katika ngazi za jamii na shule, yani Sports for All, ili kupitia ushiriki huo viibuliwe vipaji vitakavyoendelezwa na kuwezesha ongezeko la ajira kwa wachezaji ndani na nje ya nchi kwa maana ya professional sports.
Wabunge wakichangia mjadala huu, kila mmoja akatoa maoni tofauti, wakishauri serikali kuwekeza katika sekta ya michezo, huku wakitaka dabi ya watani wa jadi Simba na Yanga iheshimiwe.
Mheshimiwa Spika, watu wanatoka Kenya, watu wanatoka Uganda, watu wanatoka Kongo, Zambia, watu wanatoka mpaka Ulaya kuja kuangalia dabi ya Simba na Yanga. Mheshimiwa Spika, tusizichezee hizi timu, tuziimarishe, tuziboreshe, zinatangaza nchi zetu. Kitendo kilichotokea juzi hatukifurahii sana, kwa sababu mechi ilikuwa inatambulika inachezwa saa 11. Mheshimiwa, timu moja ikaingia mitini. Sasa hili na lenyewe ni tatizo. Mtu anatoka Kenya anajua mechi saa 11, unabadilisha na kuwa saa 2 usiku.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Spika, kwanza nichukue nafasi hii kumpongeza mwekezaji mkubwa aliyeingia kwenye mpira wa miguu kwa maana ya Azam Media Group kwa kile kitendo alichokifanya ndani ya nchi yetu. Azam Media Group amewekeza zaidi ya bilioni 225 kwenye soka la Tanzania, na ndio kitu cha kwanza kimefanyika kwenye East Africa. Hakuna nchi yoyote ambayo haki ya matangazo imepata bilioni 225 kwa wakati mmoja, ni Tanzania tu imetokea. Lakini tu kitendo hiki hakiipi manufaa soka. Kitendo hiki kinaipatia serikali bilioni 34 kama kodi, kitu ambacho kwa miaka yote hakijawahi tokea. Mheshimiwa Spika, katika kufanya hilo nataka nizungumzie swala la viwanja. Mwekezaji huyu amewekeza fedha zote hizi kwenye soka la Tanzania. Ana TV production yenye quality nzuri kama tunaangalia Premier League Uingereza. Lakini viwanja tulivyo navyo vinatimua vumbi, Mheshimiwa Spika.
Inatia hasira, inatia hasira sana. Kwa sababu gani? Leo hii tunazungumzia bilioni 34 ambayo Bakhresa anaenda kuipatia kama kodi nchi. Bajeti ya serikali ni bilioni 54 ya mwaka mzima ya Wizara ya Michezo. Lakini bado serikali haioni haja ya kuhakikisha viwanja hivi vinaenda kuwekwa mikeka ambayo Tanzania nzima tungekuwa tunajivunia. Nataka nikupe mahesabu machache tu, Mheshimiwa Spika. Kiwanja kimoja kuweka mkeka ni milioni 300. Kwenye milioni 300 maana unazungumzia bilioni 3 ni viwanja 10 na bilioni 6 ni viwanja 20 ambavyo unakuwa umemaliza nchi nzima. Tuiombe serikali na hapo Mheshimiwa Waziri, na nimuombe Mheshimiwa Waziri Mkuu, na iombe serikali na nimuombe Rais. Kama tumeweza kupata bilioni 34 kwa wakati mmoja, tunashindwaje kutenga bilioni 6 tu katika bilioni 34?
Kiu ya wabunge ni kuona soka la nchi yetu linakuwa katika anga za kimataifa, na hatimaye bunge limeidhinisha jumla ya shilingi bilioni 54.7 kwa ajili ya matumizi mbalimbali ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa mwaka wa fedha 2021/22. Allen Silveri, Azam Sports, Dodoma.
Kipenge cha uzinduzi wa mashindano ya mbunge jimbo la Ulanga kimepulizwa rasmi kuashiria kuanza kwa ligi itakayochezwa wilayani Ulanga kwa michezo ya soka na netiboli ikishirikisha timu 216. Michuano hiyo itachezwa kwa mfumo wa mtoano kwa hatua za awali, huku zawadi kwa washindi ikiwa ni ng'ombe 10. Robert Mayungu ana taarifa zaidi.
Huo ni uzinduzi wa ligi ya mbunge wa jimbo la Ulanga maarufu kama Salim Almas Cup, na hapa anazungumzia kuhusiana na namna ambavyo ligi itakavyokuwa.
Na ilikuwa ni mojawapo ya ahadi zangu wakati nafanya kampeni zangu kwamba nitahakikisha michezo tunaiinua katika jimbo zima la Ulanga, na naamini ligi itaenda vizuri. Na sasa hivi tuna waamuzi wengi wa kutosha, kama mnavyoona walimu wamekuja kwa ajili ya kutoa elimu kwa wanafunzi wetu, kwa marefari wetu, na tunatarajia ligi hii itaenda muda mrefu kwa sababu tunaanza kwenye ligi kuanzia kwenye kata, tutaenda tarafa na mwisho tutamalizia kwenye wilaya kwa ujumla. Lakini lengo kubwa kabisa la kuanzisha ligi hii ni kuhakikisha kwanza watu wanakuwa na afya bora, lakini pia tunainua vipaji, lakini pia michezo ni ajira, na wachezaji 10 bora ambao tutaenda kuwashirikisha kwenye timu kubwa waweze kupata timu za kuanzia kufanya majaribio, tuone kama tunaweza tukapata mchezaji bora ambaye tunaweza kaingia kwenye timu bora ambazo anaweza kufanya vizuri.
Pamoja na hayo yote, baadhi ya wakazi wa Ulanga akiwemo mwenyekiti wa vijana CCM pamoja na mwalimu aliyewafundisha vijana wa Ulanga katika kozi ya urefari, nao pia wanazungumzia kuhusiana na mashindano hayo yatakavyowanufaisha wananchi wa Ulanga.
Tumeishi katika wilaya hii ya Ulanga, tulikuwa tumekosa burudani za namna hii. Vijana ambao wanapenda kucheza mipira walikuwa wamekosa platform ya kuonyesha vipaji vyao. Kwa hiyo leo hii tunashuhudia, na sisi lazima tuwe mashuhuda wa hili. Kwa mheshimiwa mbunge aliliahidi hili kwamba watu watacheza mpaka waseme basi.
Na vijana kwa kweli wamekamata mafunzo vizuri, tunashukuru kwa hilo. Nategemea wilaya ya Ulanga itapata waamuzi kwenda kuchezesha ligi zetu za TFF huko bila shaka. Tumepata idadi ya waamuzi 170, lakini waliohitimu hadi mwisho tumepata waamuzi 121.
Mashindano hayo yatakuwa kila mwaka ambapo vijana mbalimbali watakuwa wakijitokeza kuonyesha vipaji vyao. Kutoka katika jimbo hili la Ulanga mkoani Morogoro, Robert Mayungu, Azam Sports.
Msimu wa tatu wa Bima Marathon unatarajiwa kufanyika Jumapili ya Juni 13 mwaka huu kwenye viwanja vya Mlimani City kuanzia saa 12 kamili asubuhi. Mbio hizi ambazo ni maalum kurejesha tabasamu kwa mtoto njiti zitahusisha wakimbiaji wa kilomita 21 na kwa wale wazee wa kusocialize kilomita 10 itawahusu, bila kusahau kilomita 5 za kufurahia na familia. Kuelekea kwenye mbio hizo studioni tumewaalika waandaaji wa Bima Marathon. Bana, karibuni.
Asante sana.
Mambo yanaenda eh?
Mambo ni mazuri.
Tuko na Davis Mwijage ambaye ni mkuu wa masoko na mawasiliano kutoka kampuni ya IC
ICA.
ICA Lion.
Yes.
Yes, lakini pia tuko na Mary Saldada, mwandaaji wa mbio hizi za Bima Marathon.
Jina lako nimelipatia eh?
Sana.
Maana umetumia dakika 30 kunisisitiza litamke vizuri. Mary Saldada.
Yes.
Bana, karibuni. Kikubwa ni nini kuelekea kwenye Bima Marathon? Siku zimebaki chache, takriban 13.
Yes. Siku zimebaki ni siku 13 kuelekea kwenye mbio hizi za Bima Marathon. Hamasa kubwa ni kuleta uhamasishaji wa bima nchini pia na kuleta tabasamu kwa watoto njiti.
Yeah.
Yes.
Kwa wale wasiofahamu watoto njiti, hebu tuambie ni kina nani?
Watoto njiti ni watoto ambao wamezaliwa kabla ya wakati wao. Kawaida mama anapobeba mimba ili mtoto akue ni miezi 9. Kwa hiyo mtoto njiti ni yule amezaliwa chini ya miezi 9.
Yeah.
Anaweza akawa 7, 8 au yes.
Okay. Na tunampaje tabasamu kupitia Bima Marathon?
Tunampa tabasamu kwa kwenda kukimbia, ili kukimbia kwako unachangia sisi kama waandaaji na washiriki tutanunua vitenda joto ambavyo vitaenda kurahisisha matibabu ya watoto hawa.
Okay.
Yes.
Nikwambie tu kwamba hawa watoto njiti wanahitaji sana joto ili waweze kukua kwa utimamu wao. Kwa hiyo kuna program nyingi, kuna ya kumbeba hapa ambayo inaitwa kangaroo, lakini pia kuna wale ambao wanawekwa kwenye mashine, kwa sababu kuna mwingine anazaliwa lakini mama yake anakuwa hana uwezo wa kumbeba hapa mfumo wa kangaroo. Kwa hiyo anawekwa kwenye mashine ili apate joto kama lile ambalo angelipata kwa mama. Kwa hiyo kupitia Bima Marathon kinachopatikana pale ndicho ambacho kinakwenda kununua mashine hizi kwa ajili ya kumfanya huyu mtoto apate ile joto na ukuaji wake uwe tamamu. Ndio maana ya kurejesha tabasamu kwa mtoto njiti. Mwijage, mambo vipi bwana?
Naam. Mambo mazuri, umenifurahisha sana. Kumbe unaijua hadi ile kangaroo.
Najua kaka. Najua vizuri mno.
Sasa sana.
Iko pale Muhimbili, Temeke hospitali.
Ndio.
Tuambie kutoka
ICA Lion.
kuna nini kwenye Bima Marathon mmekiandaa?
Asante sana. Kwanza ukirejea kwenye jina lenyewe, sawa, linaitwa Bima Marathon.
Yep.
Kwa hiyo sisi kama ICA Lion General Insurance tulisema hatuwezi kubaki nyuma, eh? Na sisi lazima tuonyeshe jitihada zetu kama kampuni ya bima, tushiriki kwenye hii Bima Marathon ili kwanza kuweza kusensitize, kufanya jamii ipate kuelewa zaidi, kupata uelewa mzuri zaidi wa bima, waelewe bima maana yake, umuhimu wake, watu wasianze kukata bima kwa mazoea tu ya kukimbizana na polisi, watu waelewe bima ina umuhimu gani.
Yep. Yep. Yep.
Kwa hiyo mtu anapokuwepo pale kwenye Bima Marathon kutakuwa na vibanda vingi sana vya kutoa elimu, vipeperushi na vitu kama hivyo.
Ndio.
Lakini sasa sisi kama ICA Lion tukasema tusiishie hapo. Tunataka huyu mtu aelewe bima kwa vitendo.
Ndio.
Na moja ya kitendo chetu kikuu katika hii Bima Marathon, tumeamua kutoa bima inaitwa personal accident, bima dhidi ya ajali.
Okay.
Tumeamua kutoa bima inaitwa personal accident, yani bima dhidi ya ajali ambayo tutatoa kwa kila mshiriki.
Okay.
Yani mtu yoyote yule ambaye atachangia na kuja kushiriki Bima Marathon, automatically atakuwa amepata bima yetu ya dhidi ya ajali ya mwaka mzima.
Okay. Moja.
Yani sio tu kwamba siku hiyo, kwa sababu siku ya ile ya Bima Marathon ni kwamba ni siku hiyo ya mbio. Yani hata baada ya mbio bado atakuwa ana haki ya kuwa na hiyo bima ndani ya mwaka mmoja.
Okay.
Naam.
Na
ICA Lion.
ICA Lion inahusika na bima za aina gani, ili ambaye anahitaji kuja kushiriki Bima Marathon ajue anaweza akapata huduma gani kutoka kwenu?
Asante Ahmed, swali zuri. ICA Lion ni kampuni ya bima kongwe kabisa nchini ambayo imekuwepo kwa takriban miaka 21 sasa, tangu mwaka 1998, na inatoa bima tunaziita general insurance, yani bima takriban nyingi sana isipokuwa bima ya afya na bima ya maisha.
Ndio.
Na bima hizo zimegawanyika, kuna bima nyingi ikiwemo bima za magari, bima za nyumba, bima za safari, bima dhidi ya ajali kama hiyo ambayo nimekutajia tutatoa kwa watu watakuja kushiriki Bima Marathon, bima za viwandani, bima dhidi ya moto, bima za usafirishaji, bima za safari.
Okay.
Yani unataka kusafiri Bwana Ahmed, unataka kwenda Dubai, unatakiwa kuwa na bima.
Bwana, ambayo itakulinda hata ukifika kule ikatokea bahati mbaya passport imepotea, mizigo imeibiwa, bado bima iwe ina uwezo wa kufanyaje? Wa kukulipa. Kwa hiyo tuna bima za aina nyingi sana. Yeah, na hizo nimetaja kwa uchache tu.
Rafiki zangu wakina Mpenja ambao wanasafiri kwenda Umalila, Ubaruku, bima inawahusu au ni sisi wa international tu?
Hiyo Ni nyinyi wa international, Ahmed.
Maridadi sana. Saldada, ni wakina nani wanakidhi vigezo vya kushiriki Bima Marathon na wanapaswa kufanya nini ili kushiriki Bima Marathon?
Asante. Mtu yoyote anashiriki mbio hizi. Kuanzia mtoto mpaka mtu mzima. Yaani ni mbio za kila mmoja. Yes, kila mtu anashiriki.
Na vigezo, anayehitaji kushiriki anapaswa kufanya nini hii leo?
Ili kushiriki mbio hizi unatakiwa kwanza ujisajili katika vituo vyetu. Kituo cha kwanza kipo pale Mlimani City. Unaenda pale, kuna wadada watakusaidia vizuri na uweze kujisajili.
Sawa.
Njia ya pili ya kujisajili ni katika website yetu au tovuti yetu ambayo ni www.bimamarathon.com. Katika tovuti hii unaenda mwenyewe unajisajili hapo. Hapo ukishajisajili unapata bima yako ya ajali ya mwaka mzima kutoka Ice Lion Insurance. Pili, unakuwa umeleta tabasamu kwa mtoto njiti katika hospitali ya Muhimbili.
Okay.
Yes.
Na kusudia kuwapa tabasamu watoto wangapi njiti?
Watoto ni wengi, uhitaji ni mkubwa, ndio maana tukasema twende hospitali ambayo ni ya wananchi wote. Kwa hiyo ndio maana tukasema twende katika hospitali ya Muhimbili.
Ndio.
Kwa hiyo ni idadi ya watoto ni wengi kwa kweli. Uhitaji ni mkubwa. Kwa hiyo sisi tutatoa vitanda joto ambavyo vitasaidia vya thamani ya shilingi milioni 100, ambayo hiyo ndio target ambayo tulikusudia.
Okay.
Kwa hiyo gharama tutanunua vitanda kwa hiyo gharama, then tutaviwasilisha Muhimbili, ambayo hilo zoezi litafanyika pale pale siku ya event.
Okay. Yes. Ada ama kiingilio ni kiasi gani kwa mshiriki?
Kwa kila mshiriki anajiunga kwa shilingi 30,000 tu.
Ya 30. 30. Kwa kategori zote, kilomita 21, 10 na kilomita Okay.
Kategori zote. 5.
Sawa. Zawadi ama tunashiriki tu sababu la kushindana mtu apate kitu.
Kwanza haya sio mashindano, hizi ni mbio.
Ndio.
Yes. Kwa hiyo kwa yule atakiwa wa kwanza kufika kukata kamba pale mlimani atapewa shilingi milioni 1.
Okay.
Na mtu wa pili atapata 500,000.
Okay.
Yes.
Sawa. Mwijage, neno la mwisho kutoka kwenu wadhamini wa mbio hizi.
Aha, sisi tunasema ningependa kutoa wito kwa Watanzania. Unajua, unapokwenda kushiriki marathon, unakwenda kushiriki kwanza kwa sababu ya afya yako.
Ndio.
Ni kitu ambacho inachangamsha mwili, unakimbia, lakini pia unapata chance ya kusocialize, kukutana na watu unajua Au unasemaje Bwana Ahmed?
Sana, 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 sana. Ni kweli.
Unasikia?
Na uzoefu mkubwa.
Unapata chance ya kusocialize, lakini ni kitu kizuri zaidi kuona umefanya yote hayo na bado unakusudia kurudisha tabasamu kwa watoto njiti. Wana changamoto nyingi sana.
Ni kweli, ni kweli.
Wana changamoto nyingi sana. Tumefanya utafiti, tumeenda pale, hiyo tumezungumzia tu hizo tunaziita baby warmers, hizo hivyo vitanda vya joto. Lakini wana mpaka special nani diet yao.
Yeah, of course.
Wana mpaka maziwa yao ya premature babies. Kwa hiyo uhitaji ni mkubwa sana.
Okay.
Kwa hiyo Watanzania watakapojitokeza kwenye tukio hili la Bima Marathon, wajue kwamba watashiriki, watafurahi, watalinda afya yao, lakini kwa namna moja au nyingine watarudisha tabasamu kwa hawa watoto njiti.
Kuna namba ya simu mtu anaweza akawasiliana nanyi ili ajue procedure na kila kitu?
Ndio, ipo. Ili kuwasiliana na sisi kwa ukaribu ni 0752 12 23 37.
Rudia.
0752 12 23 37.
Na unaweza ukachangia alafu usije kukimbia tu, unatoa kwa ajili ya kuleta tabasamu la mtoto njiti. Bana, tumefikia tamati ya Mshike Mshike Viwanjani kwa siku ya leo. Awali nilikuwa na Rashid Khamis na Salama Ngale, lakini sasa tumehitimisha nikiwa na Davis Mwijage pamoja na Mary Saldada. Jamani, nashukuru sana, tukutane Mlimani City.
Asante.
Kwa heri.